Ambao ni wa KNEC ambao ndio umewekwa sasa hivi ili wanafunzi waweze kufuatilia matokeo hayo, haujakuwa ukifanya kazi vyema katika baadhi ya maeneo. Manake mwaka huu mambo yamebadilika, ni kwamba utahitajika kwenda katika mtandao wa KNEC ambao ni www.results.knec.ac.ke, ambapo ukifika pale utahitajika kuweka ile namba yako maalum ama ile namba yako ya KCSE registration data ama candidates index number ile ambayo itahitajika kuiweka pale katika mtandao, alafu baadaye kuweka pale matokeo yako yatakuwa yanajitokeza rasmi. Kwa hivyo kwa sasa hivi ukituma ujumbe mfupi hakuna ile mfumo wa kutuma ujumbe mfupi. Kwa hivyo unahitajika kwamba uingie katika mtandao wa KNEC ambao ni results.knec.ac.ke, alafu kishaingia pale ndani weka ile index namba yako kama mzazi ama mwanafunzi, na basi utaweza kupata matokeo yako, kwa sababu ya hili limeweza kuchukuliwa kutokana na matokeo ya KCPE mwaka 2023 ambapo kulikuwa na malalamishi kadha wa kadha kutoka kwa baadhi ya wazazi, kutoka kwa wanafunzi ambao matokeo yao yalikuwa yakionekana kwamba matokeo hayo yalikuwa na kasoro, lakini ukiingia kwenye mtandao matokeo hayo yalikuwa tofauti. Hivyo ndio maana KNEC ikaamua kwamba sasa hivi basi matokeo hayo yatakuwa yanatangazwa rasmi kupitia mtandao huo wa KNEC. Kwa hivyo yoyote ambaye anahitaji matokeo yake, shule inahitaji kwamba kuingia katika mtandao ule wa KNEC kuweza kuangalia matokeo hayo. Tukitoka Kakamega, nataka tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo Ken Geshuhi yuko kule kuweza kutufahamisha hali ikoje katika baadhi ya matokeo katika shule zilizopo katika kaunti ya Nakuru. Je, tayari shangwe na nderemo zimeanza katika kaunti hiyo, Kennedy?
Naam, Yeri, bado tuko hapa katika shule ya upili ya Moi Kabarak ambapo walimu na wanaendelea katika ile harakati ya kutafuta matokeo ya wanafunzi ambayo yameachiliwa na ile KNEC ambayo imekuwa katika ule upande wa Eldoret. Na kwa sasa tunaenda hapa katika shule hii bado tunaona katika walimu wakiwa katika shughuli hiyo ama harakati za kutafuta hayo matokeo, na bado wanafunzi hawajafika hapa, ila tumeongea na baadhi ya walimu hapa wakitueleza wana matumaini kwamba watapata matokeo bora katika mtihani huu. Na hapa niko na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye anaweza akatueleza taswira yenyewe ya katika harakati hiyo yenyewe iko namna gani. Karibu hapa, unaweza tueleza jina lako kisha utueleze pengine mmefikia wapi hadi sasa.
Jina langu ni Mrs. Elsheba Cheruiyot, the Chief Principal, Moi High School, Kabarak. So far, the results are coming in slowly, but we are seeing it's coming a little faster now. And so far, from at this moment, we have about 15 A's and many A minuses which are coming in. So we know by the end of the day we'll have, I'm sure the students have done very well. Yes.
Pengine ulikuwa na wanafunzi wangapi na matarajio yenu ni yapi kutokana na wale wanafunzi ambao ulikuwa nao ukilinganisha na mitihani ambayo walikuwa wamefanya hapo awali?
Tulikuwa na wanafunzi 401 na hao watoto walikuwa very good, walikuwa bright and well prepared. So ni kulingana na matarajio yetu tunaamini watafanya vizuri kabisa kushinda wanafunzi wa 2022. Yes.
Mwaka huu tumeona kwamba Wizara ya Elimu imebadilisha kutoka kwa ile hali ya kupata matokeo kupitia arafa, sasa wanatumia mtandao. Pengine kuna changamoto zozote ambazo mmekumbana nazo katika harakati ile ya kutafuta matokeo?
Imekuja kwa polepole zaidi kulingana na mwaka uliopita, lakini tukiona saizi ndio imeanza kuingia. So tulikuwa na anxiety kidogo hapo mbeleni, but tumeona saizi itakuja vizuri. Yes.
Na pengine tunatarajia kwamba kuna wale wanafunzi watakaofanya bora wataweza kufika hapa pengine kusherehekea matokeo yale, ama matarajio yenu ni yapi kama walimu?
Ninajua wanafunzi wetu pengine wako mbali, lakini tukipata wachache tutakuja kusherehekea pamoja. Lakini kama walimu tuko hapa, tuko pamoja wote kwa sababu tulikuwa na mkutano wetu wa kwanza, na kwa hivyo kama walimu tutasherehekea tukifanya vyema. Yes. Tuko na A's vyema. Yes. Tuko na A's hapa wachache pia, ingawa ni wachache tu. Magembe Kyle Nyaboke tumeona amepata A na several A minuses ni wengi, ni wengi kulingana na hii darasa.
Ninaona wakiwa zaidi ya 10. Yes.
Matokeo haya yamekuja wakati ambapo tunatarajia wanafunzi watakuwa wakirejea shuleni kuendelea na muhula wao wa kwanza, na pengine matarajio yako ni yapi na matayarisho ya kufungua shule katika shule hii yamefikia wapi?
Tuko tayari kwa muhula huu wa kwanza, kwa maana hata tumekamilisha mkutano wetu ya walimu staff meeting, but tulianza mapema saa 2 na tushakamilisha tayari. Tumetayarisha darasa zetu ziko tayari, mabweni ziko ready, tuko tayari kuwapokea watoto wetu wanarejea shuleni kesho. Kwa hivyo tuko tu tukiendelea kuwatayarisha na tunaamini kwamba watakapofika wanaingia kazi, na kama kawaida sisi immediately they arrive they embark on their business exams and all that. So results tunapopata itawapea it will give them the motivation to work even hard. Yes.
Tukirejelea katika suala la matokeo ya mtihani, pengine mwaka uliopita mlikuwa na wanafunzi wangapi na waliweza kufanya vipi katika mtihani huo?
2022 tulikuwa na wanafunzi 351 na kati ya hawa 99.13% wali qualify to university. Out of that, it's only 3 who did not get the actual mark entry to university. And tulikuwa na alama 10.13 mean with several students, 24, 33 A's and 136 A minuses tulipata last year, 2022.
Shukran sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii ya upili ya Moi.